Haleluya, haleluya, watoto ya Mungu, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, watoto ya Mungu, haleluya. Karibu, karibu, karibu. Karibu, karibu. I decided to follow Jesus. I decided to follow Jesus. I decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. I decided to follow Jesus. I decided to follow Jesus. I decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Karibu, karibu da Esther, ubarikiwe sana dada. Nilikuacha muhewa dada. Nilikuacha muhewa my baby. Aya, decide, lakini vitu vyako viko tayari, usijali. I decided to follow Jesus. I decided to follow Jesus. I decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Haleluya, haleluya. Karibu, karibu. Karibu, karibu. Tunaanza ibada yetu ya magharibi. Karibu, karibu, karibu. Karibu, karibu. Karibu, karibu, karibu. Tunaanza ibada yetu ya magharibi. Haya decided to follow Jesus. I decided to follow Jesus. I decided to follow Jesus.
Oh, praise the Lord. I'm so sorry. Over again.
Hallelujah.
Daddy gets stronger and stronger as the day goes by. See the love between my Lord and I just falling in love with you over and over again.
Haleluya, haleluya, haleluya. Karibu, karibu. Karibu, karibu, karibu magharibi ya leo. Karibu, karibu, karibu. Haleluya, haleluya.
You see,
Haleluya, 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 haleluya.
when you sing a love song to God, people look at you funny like that.
Karibu, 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 muite batu, karibu.
But I just falling in love with you over and over and over and over again.
Nimechelewa kweli. Naanza na nyuma kabisa. Karibu, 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 karibu.
Beloved, I keep on falling in love with the Lord over and over and over and over again, Lord. See, it gets deeper and deeper as the day goes by.
Karibu, karibu, karibu.
The love between my Lord and I just falling in love with you over and over again.
Karibu, muite batu, muite batu, karibu, karibu.
See, gets stronger and stronger as the day goes by. The love between my Lord and I just falling in love with you over and over again.
Karibu, karibu, ninawasalimu kwa jina la Yesu. Karibu, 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 tunaanza ibada yetu ya siku ya leo. Karibu, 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 karibu.
See, it gets better and better as the year goes by.
Karibu bandugu, ninawasalimu kwa jina la Yesu, na mie niko naita batu.
The love between my Lord and I just fall in love with you over and over again.
Karibu, karibu, tuna mafundisho ya magharibi ya leo. Ya nawaza mulishaona kichwa ya neno ya siku ya leo inasema una lazima unapana.
Somebody needs to sing this song. You need to sing a love song for Jesus, not for your boyfriend.
Haleluya, haleluya. Aseme unanilazima au unanipa.
I'm just falling in love with you over and over and over and over again.
Haleluya. Njo jina ya kichwa yetu ya siku ya leo. Njo neno yenye Mungu anapenda tuseme siku ya leo, tusaidiane, tufundishe siku ya leo. Unanipa au unaniazima?
I just falling in love with you over and
Njo kichwa ya siku ya leo. Haleluya.
Haleluya. Kuna kupatia mtu na kuna kumulazima.
Over and over.
Unanilazima nguo yako au unanipatia? Haleluya.
It gets stronger and stronger as the day goes by.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya.
And I just fall in love with him over and over again.
Haleluya. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Bwana kwa presence yako. Asante kimbilio. Asante mfalme wa amani.
Jesus, it gets better and better as the day goes by.
Haleluya. Haleluya.
The love between my Lord, I just fall in love with him over and over again.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
I'm falling in love with you each day.
Oh, haleluya.
Jesus, I'm falling in love with you each and every day.
Yo Yesu. Haleluya, karibu, karibu, karibu.
Daddy, I'm falling in love with you each day. I keep on falling in love, Jesus.
Karibu bibi harusi. Bibi harusi, karibu, karibu, karibu.
See, I'm falling in love with my Lord each day.
Haleluya. Yes. Haleluya.
See, it gets better
Yo Yesu, haleluya.
with him all Oh, I wanna see him.
Amen, amen, amen. Haleluya.
I wanna hug him. I wanna know him better.
Yo Yesu.
See, I wanna know everything about you, Lord.
Yeah. Yo. Haleluya, haleluya.
I wanna see you.
Yo Yesu.
I wanna hug you. I wanna know you. Each and every day I wanna please you. Somebody let the devil hear you say,
Tuna neno nzuri leo juu ya bafie.
I wanna love you.
Bafie karibu muitane bafie bangu, niko na neno yenu juu yenu kidogo sana.
I wanna dwell in your presence forever. I wanna know.
Nataka kubapa shauri kidogo batoto yangu banamuke.
Yeah. Somebody say, I wanna know you.
Batoto yangu banamuke bafie, natabapatia kashauri kadogo sana katabasaidia juu ya maisha yenu ya safari ya kwenda mbinguni.
I wanna love you. I wanna dwell oh, in your glory, in your grace, Lord.
Gisi ya kujichunga, gisi ya kujiangalia, ili shetani mademo, shetani za jehenamu, mashetani mademo, mapepo zisiwavamie kwa jina la Yesu Kristo.
I wanna love on you each day. Praise the name of the Lord.
Haleluya.
Somebody make a love song unto my God.
Haleluya.
Who can love you better than Jesus? Nobody.
Haleluya, haleluya.
I'm telling you something. You want to know whether your husband can die for you?
Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Karibu, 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 karibu.
If death should come, see how your partner will run.
Ninawasalimu nyinyi wote. Nasalimu Dorkase, Mungu akubariki sana fie wangu.
They will run like the guy who ran, what's his name?
Victoria, Mungu akubariki sana.
The Jamaican guy who is a runner.
Yesu mtumishi wa Mungu, Yesu ni jibu, Mungu akubariki sana.
When death is coming and your husband, your spouse is there, you see how they will run to save their own life.
Ninamsalimu Nico Bili. Bili, Mungu akubariki sana.
They'll forget about you. But you see, I met somebody who will not leave me.
Ninawasalimu nyinyi wote kwa jina la Yesu. Nina mashauri leo juu ya watoto wanawake na nina mashauri leo juu ya sisi wote kwa jumla, juu ya safari ya kwenda mbingu.
The Bible says he will be with us even on. Praise the name of the Lord. And Father, we just want to love on you tonight.
Mama, baba, sisi wote kwa jumla, kwa Wakristo wenye wanapenda kwenda mbingu, kwa Wakristo wenye biko na business ya kumulaki Bwana, benye biko wanatayarisha kanzu zabo, benye biko wanamchunga Yesu ni banani?
Jesus, we want to appreciate your greatness, your goodness, your mercy. Tonight we want to love on you that I love you because you first loved me.
Kwa maana neno la Mungu nilisoma likasema, aseme anawapenda wanamchunga, anawapenda wamtafutao.
And I'm not even ashamed that I'm saying I love you. I love you because you first loved me.
Haleluya. Dada, huko unamchunga Yesu?
Teach me each day to love you with my life.
Unamchunga? Anaambia kama unamchunga dada Yesu, maana alishasema ndani ya neno lake, anasema anawapenda, aseme anapenda wamngojao, anawapenda wamtafutao.
Teach me each day to glorify you with what you've made me and who I am in you. Help me, Jesus, to love you more.
Dada, huko unamtafuta Yesu, huko unaangalia, unatafuta ile njia nyembamba.
Cause my love for you to increase each minute, each second.
Mungu akubariki sana.
Teach me to know you better.
Leo tunataka kwenda kuona leo.
Teach me to know your ways.
Mungu awabariki sana. Haleluya, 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 haleluya.
Oh, teach me to know you better. Teach me to please you. Holy Spirit, tonight we've gathered again.
Asante Bwana, asante Yesu, asante kwa presence yako Bwana, asante kwa kuonekana kwako mahali hapa Bwana. Baba yangu, nitakushukuru, ninasema asante Bwana, uko Mungu na utabakia Mungu. Hakuna mwingine Mungu aliye kama na wewe duniani kama mbinguni. Baba, ninakushukuru, ninakuinua kunifikisha tena mbele watoto wako Bwana.
We need a word from you.
Baba yangu, ninakualika mahali hapa, nitie nguvu Bwana.
We need understanding through your word. We need insight through your word.
Mwanga maneno yako ndani ya kinywa changu, achilia maneno yako ndani ya kinywa changu, yasiwe maneno yangu bali yawe maneno yako Bwana.
We need revelation through your word.
Kila neno lote litakaposemekana hapa hapa, acha maneno yote ya kurudisha utukufu Bwana.
Send forth your word to heal our infirmities.
Yasiwe maneno yangu Bwana, yawe maneno yako.
We have gathered to glorify your name.
Ndio maana.
Bwana, ninaalika Roho wako Mtakatifu aniwezeshe, anitie nguvu. Roho Mtakatifu, ninakuhitaji mahali hapa. Roho Mtakatifu, ninakuhitaji mahali hapa. Ninahitaji kufundisha katika roho Bwana, ninahitaji kufundisha katika roho Bwana. Sitaki kufundisha kimwili Papa, ninataka kufundisha na wewe Papa. Karibu, karibu Papa, karibu uwe pamoja nasi Bwana magharibi ya leo Papa. Baba, magharibi ya leo Baba yangu, ninakuonesha mama huyu, ninakuonesha dada huyu, ninakuonesha kaka huyu Papa. Baba yangu, gusa roho zao. Baba yangu, tayarisha mioyo yao Papa, wapate kusikia neno lako kwa wepesi Papa. Watakalolipata Papa, liwafanye kazi, lijenge mwili ndani mwao Bwana, kwa maana tunasema ya yote ni kwa kutafuta uzima wa milele. Basi Baba, tuonekanie, onekania wadada, onekania wamama, utuonekanie sisi wote. Damu yako iwe juu yetu Bwana, tufunike na hema lako, tufunike na damu yako Bwana, katika jina lako Yesu Kristo Nazareti Bwana, ninakuomba.
Deliverance of soul, mind, thoughts,
Haleluya.
Life.
Ninawasalimu kwa jina la Yesu.
Let your word bring transformation tonight.
Haleluya. Ni mie mama yenu tena, Mama Liliane, kwa mwenye aniyue. Ninajitambulisha mbele ya wakati, mbele ya yote, ni mie Mama Liliane. Ninawasalimu, nina mafundisho leo juu ya watoto wanamke. Haleluya, haleluya, haleluya. Tusibebe muda mrefu, tusibebe muda mrefu, kwa maana leo ninaona niko moto sho, sho, sho. Haleluya, haleluya. Ninasikia nguvu za Bwana, ninasikia uwepo wa Roho Mtakatifu. Ya, ninasikia uwepo wa Roho Mtakatifu. Ninasalimu mama, dada, kaka. Ninawasalimu nyinyi wote. Kila wowote mama mwenye iko anagabula neno la Mungu, kila benye biko banashe, muko mnamfanyia Mungu kazi na Mungu atabakumbuka. Mungu atabapatia mwisho mzuri. Mungu atabakumbuka, Mungu hatabaachilia. Mungu anatupenda sisi wote. Anasema tufanye kazi yake, kwa maana kunakuya siku tutamkumbusha Bwana. Haleluya, haleluya. Ninakusalimu Ndishimie. Mungu akubariki rafiki yangu, mloko yangu, ubarikiwe sana. Mugabule neno la Mungu, mwambie batu karibu, karibu. Fille wangu Tunda mpendwa, mtoto wangu, I love you so much. Nakupenda mtoto wangu, karibu, ita batu, ita batu baingie, bambie tuna neno nzuri sana siku ya leo juu ya safari ya kwenda mbinguni. Ninamsalimia fille wangu Mama Dodi, kiangara wangu, nakupenda sana mtoto wangu, barikiwe. Ninakupenda, ninakusalimu kwa jina la Yesu, fille wangu. Asante Bwana, asante Yesu, tunakushukuru kwa kuona tunaonekana tena magharibi ya leo. Baba, utuonekanie mimi na hao wamama siku ya leo. Baba, kila neno yote tutakapoiongea hapa, Baba, onekana Baba, onekana katika magharibi ya leo, onekana ndani ya nyumba zetu, onekana Bwana ndani ya mioyo yetu. Baba, onekana mfalme wa amani, onekana jemadari wetu, kimbilio letu, msaada wetu wa karibu. Ni nani aliye kama na wewe Bwana? Ni nani aliye kama na wewe? Asante Bwana, ninasikia nguvu za Bwana, ninasikia nguvu za Roho Mtakatifu. Asante, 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 asante. Ninawasalimu mwe bote. Kuko neno hapa nzuri sana. Tuko na neno nzuri sana. Mungu akubariki, Ndishimie, Mère Double. Mère Double, Esperance Kiza, Mungu akubariki sana. Ninawasalimu nyinyi wote kwa jina la Yesu. Tuna safari ya kwenda mbingu. Tuna safari ya kwenda mbingu. Hatuna muda tena, watoto ya Mungu. Hatuna tena muda. Jolie, fille wangu, I love you so much. Kiangara wangu, nakupenda sana. Mungu akubariki dada, gabula neno la Mungu, ninajua ni kawaida yako. Batoto wote ba nyumba, batoto ba Yesu, batumishi ya Mungu, sina wakati ya kubambia mushe. Sina wakati ya kubambia mugabule. Mwe peke mutafanya kazi yenye mnapasha kumfanyia Bwana. Kwa maana wakati unaingia munyumba ya Bwana, unapasha kuyua, hakuna hapa, hakuna kosa mai, napasha kufagia, napasha kutia ili ua hapa, napasha kufanya hivi juu batu wakikuya, bapate kuikala fasi ya mzuri. Ukiingia mukanisa, unakamata nguo, unafika wa kwanza, unapanguza biti kwenye batu bataikala, kwenye batu bataikala. Aseme Mungu anasema hata ule mwenye anapanguza viti, analamukia mukanisa, anapanguza viti, anapanguza meza, anasema kuna taji imeandaliwa juu yake, kuna taji imeandaliwa juu yake, aseme kuna taji inaandaliwa juu yake. Kwa maana kwa Mungu hakuna kazi ya bure. Kwa Mungu hakuna kazi ya bure. Kwa Mungu hakuna mkubwa na mdogo. Aseme mwenye anatoa neno na mwenye anapanguza viti, bote watalipiwa sawasawa. Haleluya. Kwa Mungu hakuna mdogo, hakuna mkubwa. Na ndio maana anasema hakuna kubwa zambi na hakuna ndogo, yote itaadhibiwa. Mungu hakubali hata zambi moya. Ndio maana ninaombea watoto wa Mungu, wakati unaenda kukanisa, usichelewe kukanisa. Hapana kuchelewa kukanisa. Jikaze kunafika mbele. Kama kanisa wanaanzaka na saa 3 ya asubuhi, fika saa 2.
Aseme fika saa 2 kisha saa 1 kanisa ianze. Aseme kuna taji ya wale wenye wachelewake kukanisa, kuna taji ya wale wenye wanafikaka mbele kukanisa. Hapana kufika banishaanza toa sadaka, hapana kufika kukanisa banaanza kuhubiri. No, fika mbele. Fika mbele dada, ukikuya na mai yako ya kunywa. Aseme usiende mukanisa, usiende munyumba ya Bwana mikono bure. Usiende munyumba ya Bwana mikono bure. Tafuta hata sachet mbili ya mai, tafuta hata tishu. Batoto yetu, mutafute mbingu, muitafute kwa nguvu. Aseme tuitafute, aseme benye batashinda njo batauona ufalme wa mbingu. Njo maana tuko tunajifunza kujitafutia baraka. Tafuta baraka, mtoto wangu, jitowe. Tafuta baraka, tafuta baraka, tafuta baraka zako. Tafuta siku ya kumkumbusha Mungu, tafuta masababu. Siku moja mwambia Mungu, kumbuka. Kumbuka Yesu. Angalia mukanisa muko nini? Mukanisa kwenye munaingiaka. Bana biko na shida ya matishu. Biko na shida ya bitu ya kusukula wese. Biko na shida ya mai ya kunywa. Biko na shida ya bitu mingi mukanisa. Usingoye kuuliza. Usingoye kuuliza. Angalia tu venye unapasha leta mukanisa, uza na franga yako, tia mugari, fika kule ubeba. Unatia kwenye binapasha ikala, usiangalie pastere ajue. Aseme pasta aone kama nilitoa, wala batu wenye mukanisa baone gisi nilitoa. Hapana, kamata matishu yako uende tia ku bathroom, bakuone basikuone. Mungu anasema, aseme yeye wakati unatoa kwa siri, yeye analipaka, yeye ndio mwenye anaona kwa siri, atakulipa. Ye mwenye anaonaka mioyo yetu, ye mwenye anaonaka kwa siri atakulipa. Lakini batu baleo utaona anatoa kitu, anataka dunia mzima ijue. Akitaka kutoa hata mai, anapenda pastor ajue kama alitoa mai. Akitaka kutoa kitu kanisa, anapenda wenzake mkanisa wajue kama alitoa. Ni mubaya batoto ya Mungu, ukifanya vile unajilipa. Mungu hatakulipa tena. Haleluya. Aseme Mungu hatakulipa tena. Haleluya, Mungu hatakulipa tena. Asetoa kwa siri, maana yeye mwenye anaona kwa siri atakulipa. Una kitu kia kwanza, Mungu wangu, tafuta baraka, baraka. Kwanza ulifika kukanisa mbele, ulifika kukanisa mbele, mbele ya 30 minutes wala ya 1 hour. Nani atafanya vile? Lakini batoto ba leo, ba kanisa ba leo, ba Kristo ba leo, baseme banampenda Mungu. Aseme niko Mkristo nampenda Yesu. Unampenda Yesu we? Unampenda Yesu kunafika mkanisa unachelewa? Unampenda Yesu kunakia mikono bure mkanisa? Hakuna hata sadaka, hakuna hata mazao ya malimbuko yako unaleta mkanisa, kisha unasema unampenda Mungu. Uko unakia kuonesha manguo, unakia kuonesha prestige, uko unakia kuonesha kisu shangara na produit, unakia kuangalia kisu ulishavala nguo ya mpya. Eh? Njoo unakia kuonesha, unafika nyuma juu akuone. Haleluya. Juu akuone. Ile siku Mungu haitahesabia. Ndio maana Mungu anasema atahesabu siku uliingia mkanisa. Utakia kujikuta hakuna hata siku moja uliingia mkanisa. Mungu wakati atasema ulikuwa unaingia mkanisa, ndio papa nilikuwa naingia mkanisa. Wewe unaona unaingia mkanisa, lakini Mungu anasema hakuna hata siku moja uliingia mkanisa, kwa maana ulikuwa unafika unachelewa. Unasikia? Unafika kwanza unachelewa, na ukikuwa mkanisa, hata kama unafika mbele uko mkanisa, mind yako iko kunyumba, mwili iko mkanisa, lakini roho yako, mafikiri yako iko inawaza vya kukazi, inawaza vya kunyumba, inawaza mambo mengine. Haleluya. Aseme Mungu atahesabu siku uliingia mkanisa. Dada, jitowe, fika mapema kukanisa. Fika mapema kukanisa, jitowe. Mungu mwenye anaona siri atakuona. Wewe peke pale kumulango, na kama uko na fungulo, fika unafungula. Kamata papier mouchoir. Na mai yako ishakuya nayo mugari, na matishu yako ishakuya nayo, na vitu vya kuclean mukanisa unakuya navyo, unasimama navyo pale, unakia na tishu yako unapanguza kwenye pasta anaikala, unapanguza pale kubiti venye wenzako bataikala. Hata kama balifagia samedi, hata kama balitengeneza kanisa, kuya tu na tishu yako, panguza na kale kavumbi ka usiku. Kuko kavumbi kalipita usiku, panguza viti vyote, panguza kwenye pasta ataikala pale kwa madhabahu, panguza, panguza, kamata mai yako tia pale, kamata tishu yako tia mwese. Asema Yesu atasema wow, utamkumbusha Mungu siku moja. Mungu wetu habakiake na deni ya mtu, iko reconnaissant. Lakini unapenda ukuye saba, nataka maliza kanisa, njoo ule unakuya, basha maliza mahubiri, banaanza toa sadaka, njoo unakuya. Na ukifika mbele unatoka mbele, bangali banahubiri, unamaliza, uko unaangalia kusaini, kuna appointment, unatoka mkanisa unaenda. Utatoa hesabu, mtoto wa Mungu. Kuwa makini. Haleluya.
Haleluya, haiko njo message yangu. Mama Liliane, njo hivyo tu. Mwe peke mushaka zoea mama yenu njo kisi anakuwaka. Ile haiko njo message yangu, nitaka tu kubambia ku sadaka, kutafuta baraka. Pigania baraka. Pigania baraka. Pigania baraka. Ngoja nibambie leo bandugu. Kuko fasi kwenye nilienda, shetani ni mujanja sana. Shetani ni mujanja, iko ananisa vile mimi mama Lili, iko ananitafuta chini yulu. Mimi naenda ku fasi ya kutengenezesha gari leo. Ndio kwa nilichelewea, nikwenda kubeba gari, kuko vitu fulani napasha kuniangalilia mugari. Sasa nilifika kule, bakanichelewesha, nikafaa saa 2 nilikuwa naangalia mugari. Nikasema, "Bandugu, mimi napasha fanya mafundisho leo, mbona mimi nachelewa hivi?" Nikafuata bale balikuwa wanatengeneza gari, nikamwambia, "Bandugu, mbona mnanichelewesha hivi? Mie niko na vitu vya kufanya. Inakuwa saa 2 tangu mnaanza kuangalia motogari." Basi mie ilikuwa tu ni mambo ya matala, ampoule haikuwa inawaka mzuri, njo kasema banichange, batenge ile ampoule. Bakanichelewesha bandugu. Wakati banichelewesha, shetani akakuwa sa mwanataka kuniiba zamu, nikakuwa sa mimi nasirika. Nikamwambia, "Juu ya nini mnanichelewesha? Niko nafasi ya kwenda, saa 2 tu kubadilisha ampoule." Unasikia? Kisha ule manager wabo akaniita. Juu bakimaliza kutengenezea gari, unafika unaingia mule, banakupatia facture, unaenda kulipa. Kisha bakanipatia fungulo ya gari. Bakanambia, "Sasa ingia uende kule, uende ulipe." Tukaenda na ule bwana, ule manager mwenye alikuwa anatengeneza ile gari. Kufika kule, sasa mimi niko namwambia mimi nachelewa, akanambia, "Mama, hapana kulipa, wende tu. Mimi nitakulipia." Unasikia? Aseme, "Mama, mimi nitakulipia. Wende tu, usilipe tena franga, mimi nitakulipia." Nikamwambia, "No, mimi nitalipa." Nikasema, "No, no, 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 no. Saa 2 nabatumikisha, muko mnatumika. Kisha mie unaambia sasa utanilipia? No, sitaitika." Ule papa akaniomba, please, akaniambia, "Mama, please, mimi nitakulipia hizo franga." Na mimi nikamwambia, "No." Mimi nikamwambia, "I'm sorry. Nitalipa franga." Akasema, "Hapana mama, mimi nakubali, sina shida, mimi nitakulipia juu mimi naona tulisha kuchelewesha." Naambia, "Hapana, mulishanichelewesha na mimi nilishawachelewesha, mulifanya kazi. Na kisa mulifanya kazi, mimi nitalipa." Ule papa kaona mimi na insiste, akasema, "Basi lipa." Nikalipa. Wakati unafanya kitu, kuwa unajua hivi venye mie binanikufikia hapa ni Mungu au ni shetani. Ndio maana naambia watoto ya Mungu kila siku, mujifunze kusikia sauti ya Mungu, maana mitego ya shetani iko kila mahali, kila kwenye unaenda, kila kwenye unakanyanga, shetani anasimama pale. Mi wakati ule manager alinambia sema atanilipia, sikuona kama ni Mungu. Nikasema, "Huyu ni shetani, anataka kunitia mie mudeni. Batu wananitumikia 2 heures du temps, kisha niende bila kuwalipa." Nikaona hii ni mitego ya shetani, anataka kunitega, kisha niende na zile franga. No, nikasema, "Hapana, mi nitalipa. Sitaki kwenda na deni yenu," aseme, "Oh, juu mulishanitumikia, oh, unataka unilipie." Nikasema, "Hapana, huyu ni shetani, sio Mungu. Haiko kunilipia ya bwema hii." Nikakamata kadi yangu, nikatia, nikalipa, nikatoka, nikakuya. Ili nitaka kubambia tu kwa mfano kwa kidogo, kujua sauti ya Mungu, kujua huyu ni Mungu, huyu ni shetani. Hivi vitu bananambia hivi, binaweza kuwa ni vya mzuri, binaweza kuwa ni vitu vya mzuri, mais shetani iko ndani. Ndio maana tujifunze kusikia sauti ya Mungu. Ndio wanasema sio kila kenye kinang'ara kyote ni or. Sio bitu, aseme, Biblia inasema kuko njia yenye inaonekana ni ya mzuri kwa mwanadamu, lakini mwisho yao ni mauti. Haleluya. Ndio maana mtoto wangu, hapana kusema, "Hey, mimi napata bahati, napata chance." Kuko chance, utasema unapata chance, kumbe unaingia mumoto. Kumbe unaenda kulungula. Sio kila kitu kizuri kinapaswa ukitumikishe. Sio kila kitu kinang'ara ni kizuri ukikamata ukitia ndani ya maisha yako. Hapana. Mungu awabariki sana. Haleluya. Haleluya, watoto ya Mungu. Ninawapenda sana, muite batu, please. Niko na maneno kwanza hapa, nataka kuanza, niko na neno mbili ya mashauri. Kisha mi naanza message yangu. Message yangu ya siku ya leo inasema hivi, kichwa ya leo inasema hivi: unanilazima au unanipatia? Njo kichwa ya message yangu ya siku ya leo. Unanilazima au unanipatia? Unamulazima rafiki yako au unamupatia? Njo kichwa ya message yangu ya siku ya leo. Lakini leo niko na ufunuo enye nataka kubapatia. Niko na ufunuo natapatia batoto yangu, surtout batoto banamuke. Bafille, njo maana ninasema mushare pale. Muite batu, bafille bengine bapate kusikia message ya siku ya leo. Ya kwanza ni hii. Leo ninataka kufanya, nione kisi ndaenda haraka haraka, niende haraka haraka ili nimalize message yangu. Nilikuwa na peni hapa, sijui kama natia peni. Haleluya, njo hii. Haleluya, haleluya, Mungu awabariki sana. Ya kwanza, bafille wangu, ninataka kubambia neno moja, nataka kubambia watoto yangu.
Batoto yangu banamuke, na sio tu banamuke, na sie bamama. Surtout mi siseme banaume, hii nataka kuisema ni juu ya bamama. Mungu ababariki sana bamama na bafille, sie bamama na batoto yetu banamuke. Haleluya! Nataka kubashauri kidogo, na kama mi nabashauri, mwenye anapenda atasikia, mwenye atapenda anaacha, hakuna shida. Na kama utaweza kubisha tatu maombi, Mungu akubariki sana. Na kama unaona haiko mzuri, msimire, Mungu akubariki sana. Karibu sana mtumishi wa Mungu, karibu mugabule neno la Mungu ili batoto bengine bapate kusikia na batu benye abiko nabo bapokee. Amen, amen. Yeah. Mi nataka kusema kwa maana hii neno mi nataka kusema hapa, nataka kuisema juu ya batoto yetu banamuke na bamama, hapana banaume, inatuangalia si bamama na batoto yetu bafille. Hii neno nataka kubapatia, kesho mutanikumbuka. Kesho mutanikumbuka. Mwenye atanikumbuka ni we mwenye unakatala, unabisha, na we mwenye unaikubali, mutanikumbuka. Kuko mwenye atanikumbuka iko fasi mubaya, kuko mwenye atanikumbuka iko fasi ya mzuri. Njo batu mbili benye batanikumbuka. Na ndio maana wakati unasikia Mama Liliana anasema neno, haiko yangu. Wakati Mama Liliana anatosha neno, maono, wala tuseme ufunuo yenye mi natoa, haiko ya kwangu, ni ya Mungu. Mungu anapenda batoto basikie, kwa maana kuko bitu fulani, kuna mitego mingi ya shetani. Lakini juu hamupendi kujua mitego ya shetani, shetani atabateka nyara. Shetani iko na batega mitego na iko na bakamata. Iko na batega na iko na bakamata shetani. Haleluya. Haleluya, batoto ya Mungu. Na ndio maana ninataka kubambia hii maneno. Batu mingi balishanikatala. Batu bengi balishanikatala, habanipendi, lakini kunakuya siku batanipenda. Siku inakuya. Siku inakuya. Batu mingi habapendi tena message yenye niko natoa. Banasema message yangu yenye niko natoa, niko na bacondamner. Or que mie sicondamner mutu. Banasema niko na bacondamner juu ya nini? Kwa maana niko nagusa bitu benye biko nabyo, mi nataka kubanyang'anya abyo. Bitu benye banapenda, bitu benye balizaliwa nabyo, mie niko nataka nibanyang'anye abyo. Alizaliwa anafanyaka maisha yake, anapendaka kitu fulani, kisha mie nikie kumwambia usikuwe nakula bugali. Ulizaliwa unapenda kwenu wanapigaka sombe, munapenda kula chakula fulani, kisha mie nikie kwambia hapana kula bugali tangu leo, hapana kula nyama.